Mengi ninajua na inawezekana nisiyajibu yote, lakini napenda muelewe madaktari, mimi nimefurahi na ningefurahi pia. Sasa sifahamu ni utaratibu gani mlionao kwenye chama chenu, lakini mngeweza mkafanya kila mwaka tunakutana hivi hivi tunazungumza tu, na siku nyingine labda katika miaka mingine badala ya kukutana kwenye ukumbi hapa tukakutana hata Ikulu ya Chamwino tukapiga story tukazungumza, ili challenges hizi watu wengi wazijue. Inawezekana siku nyingine nikaita hata mawaziri wote wanaohusika, mkaanza kupiga nondo zenu pale waelewe. Na mimi nakubaliana na ninyi, haiwezekani mtu ambaye ni professional kila mahali unamuona mtu mwingine anakwenda tu yeye ni kutishia kuweka ndani tu. Haifurahishi na wala haiji. Unafanya operation, ukishatoka kule umemhudumia vizuri, yule mtu by emergency ametokea bahati mbaya damu zinavuja, unawekwa ndani. Sasa atakufa na huyo unayemtreat. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, msiwekeweke ndani. Lakini this is not a guarantee kwamba madaktari hamwezi kuwekwa ndani. Hata marais wanawekwa ndani. Mmeshuhudia marais wangapi wako mle wako kwenye keji. Wanasiasa wanawekwa ndani. Kwa hiyo nobody is immune katika mambo ya ovyo ambaye anaweza kayafanya. Hili ni lazima niwe muwazi. Kwa hiyo haya mambo yote ni lazima yawekwe vizuri. Na hii si kwa madaktari tu. Awe engineer amefanya vibaya ni nini, wekwa ndani. Ile nao si utaratibu mzuri. Ni kwa profession yoyote, au hata mwalimu nini nini, wekwa ndani. Angalau tuwe tuna assess. Mtu yule aliyembaka wa mimba yule ni lazima awekwe ndani. Yaani warembo wote walioko huko Rukwa, Wafipa wale wakina Posu utamwaka tamwalala ule hawaoni mpaka namtafuta mtu ana mimba. Halafu akiwekwa ndani mtu analalamika. Si kuna story ya namna hiyo, doctor? Si kuna story ya namna hiyo? Mnaifanyia kazi. Sasa huyo umwache kumweka ndani. Kwa hiyo akienda mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akamshika yule akamtanguliza kwenda kuwekwa ndani, msilalamike. Yote haya ni yetu. Otherwise watu watakuwa wanafanya chochote. Ni lazima haya yote yawe balanced. Mimi sitaki madaktari wangu mnyanyaswe. Na ndio maana nimefurahi ulipozungumza statement yako kwamba sisi tunaunga mkono kwa wale wanaofanya makosa ya kijinai. That's fine. Lakini wanaoonewa hapana, na mimi nasema hapana. I really concur with you 100%. Ila na ninyi madaktari, kwa wale wachache ambao wanashindwa kutumia profession zao kupitia chama chenu cha madaktari, mwe mnawahi kuwaonya kabla hawajaonwa na wengine. Nafikiri hili nalo ni moja ya jukumu la chama cha MAT, kwamba mnapomuona mwenzenu ambaye ana misconduct, mshughulikieni basi kabla hajashughulikiwa na wanasiasa. Kwa sababu hii wanashughulikiwa hao kwa sababu inawezekana wanafanya siku nyingi. Unakuta mtu ameingia saa nyingine ni mlevi, Mnamwachia tu kwamba kinywa gongo ndipo operation inafanyika vizuri. Sasa hao muwasaidie ninyi huko kabla hawajasaidiwa huku. Hapo ndipo tutaenda vizuri kabisa. Lakini naungana na ninyi kwamba si vizuri kila mwanasiasa, kila nani anapofika mahali nitakuweka ndani, tusitishane sana, ili kila mmoja afanye kulingana na professional conduct zake. Na ndiyo maana najua siku hizi hamuwekwi ndani sana. Sisi tumeshaambizana huku kwetu, wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu najua akikuweka ndani kesho yake akiletwa anaumwa na wewe utamuweka ndani. Unauliza ni mgonjwa gani? Ni DC wa mahali fulani. Mwache tu kwanza akae hapo kwenye stretch. Sasa na ninyi msifanye hivyo, kwa sababu mtakuwa mnabeba dhambi bure kwa Mwenyezi Mungu. Mjue kazi yenu ni kazi ambayo Mungu amewabariki, amewapangia vizuri, mkaifanye kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Maprofesa wa chuo kikuu pamoja na ninyi madaktari, kwa sababu wanatambua kadiri anavyofanya operation nyingi ndivyo experience inakuwa nzuri. Sasa badala ya mtu ameshafanya kazi nyingi kama anavyoeleza pale dokta, halafu akishafika miaka 60 unamwambia rudi nyumbani, akaenda akafuge ng'ombe. Kwa hiyo kwenye taifa linalotambua wasomi wake, kwenye taifa linalotambua maana ya lay professionals, ndio maana likaweka miaka 65. Unless ninyi mzungumze, mimi nataka kuritaya miaka 60. Kupanga pia ni kuchagua kwamba mimi sitaki kufika miaka 65 na retire nikiwa na miaka 60, ninajua sitafika miaka 65. Basi uritire urudi nyumbani, badala ya kupata hela ukaondoka alafu ukaendelea tena huko. Huwezi ukavipata vyote viwili. Inawezekana ukazipata hizo hela ukaanza kuwa mlevi na kazi uliyokuwa unaifanya ukashindwa. Na saa nyingine ukiwa mgogo, watani zangu, unaweza ukaenda ukaoa, hata kwenda kutibu wagonjwa ukaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tukubali pia masharti ya kazi, kwa sababu hata mlivyowekewa miaka 65 ya kulitaya, hamkulazimishwa kwamba lazima nifike tu miaka 65. Unaweza ukaritaya na miaka 60 ukarudi nyumbani kabisa, au ukawa unaajiriwa on contract kama wanavyofanya wa chuo kikuu, lakini upate hela ulitae, halafu unakuwa umo. Garanti ni ipi ya kazi yako? Kwa sababu kinachomfanya mtu kuwajibika kazini ni pamoja na garanti ya fedha alizozifanizia kwa miaka 65. Hiyo ndiyo security ya serikali na hiyo ndiyo security ya job. Nimeshaeleza mimi ni mwenzenu na nimetoa ahadi yangu kwamba mtafute hilo jengo kwa ajili ya chama cha Mati. Nimeshaeleza matumaini yangu kwamba hata mwaka kesho kama Mungu atatujalia tukutane, na nitakuja, na inawezekana itakuwa safi zaidi, kwa sababu mmeniimpress mno, mmenifurahisha mno ninyi madaktari. Sincerely, mnafanya kazi nzuri mno. Ukienda hospitali siku hizi kila mgonjwa anafurahi. Uende kwa akina Jenabi pale, uende, yani everybody is very busy. Kwa hiyo sioni hata sababu kama mambo yatanyoka katika siku za usoni kuangalia hizi fringe benefits zenu ambazo mmezieleza hapa. Siuoni huo moyo wa kuzuia, siuoni.
Lakini tulibidi kwanza tuimarishe vitendea kazi. Lakini niwaombe pia ninyi professional, yako mambo mengine yanatupita. Tumeeleza hapa kwamba fedha tunazoziweka kwa ajili ya kununulia madawa tumeziongeza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Na tumeeleza kwamba sisi Tanzania tumepewa tenda ya kusupply madawa. Hebu niwaulize ninyi madaktari, mmeshindwa hata kutengeneza distilled water? Titration imewashinda. Mmeshindwa kutengeneza hata hydrogen peroxide, dawa ya kusukutua kwenye meno. Tumeshindwa. Tumeshindwa kutengeneza hata dawa za fungus ambazo hazina side effect kwenye ngozi nje, unless umeweka concentration ambayo is abnormal. Kwa nini tusianzishe viwanda vidogo vidogo tukajiunga? Na ndio maana nimempongeza sana yule daktari wa Nyegezi, amesema wako watatu wameanzisha hospitali yao. Na mimi nataka Wizara ya Afya, watu kama hawa muwasapoti, msiwa frustrate. Msiwa frustrate wa Tanzania wenzenu. Tatizo wa Tanzania tuna mioyo sijui ya namna gani. Mkiwasaidia hawa, baadaye hawa ndio watakuwa billionaires, watakuwa na viwanda. Akishakuwa na kiwanda kikubwa, ata create employment na serikali ita collect revenue. Na advantage wakianzisha viwanda, mahali pa kununua papo, kwa sababu tuna bilioni 270 ambazo zimetolewa na serikali. Badala ya kuagiza madawa 90% nje, utaagiza madawa 90% hapa Tanzania. Hili linawezekana.